Mimi nafikiri, mimi naamini sana kipaji. Mimi naamini kipaji kinaletwa na Mungu, na mara nyingi lazima ukitafute. Yaani lazima utafute, wanasema kuna kitu kinaitwa gut feeling. Unajua unatakiwa uwe na kama kahisia fulani, ka instinct fulani kuhusiana na mtu. Mimi nasema ukweli kabisa, toka tuanze Clouds miaka karibu 18 iliyopita, sikumbuki kama kuna mtu hata mmoja aliajiriwa kwa CV kwanza kama mtangazaji, kwa watu ambao ninawajua mimi katika maeneo yale tuseme ya kiutaalamu. Umeelewa? Mimi naamini hakuna mtangazaji hata mmoja ambaye nimewahi kumwajiri kwa kuangalia CV yake.
CV yake.
Lazima nimwajiri kwanza kwa kusikiliza kipaji chake. Naweza nikamsikia huyu jamaa labda kiutangazaji hayuko sawa, lakini ana mawazo mazuri, nitamwambia bana, sikiliza, nikwambie kitu, wewe huwezi kutangaza, lakini wewe unaonekana ni bonge la producer. Mimi nadhani una idea nzuri sana. Kwa sababu mimi naamini kila mtu ana kitu. Tatizo ni kwamba watu hatupewi nafasi ya kuonyesha vile vitu ambavyo tunavyo.
Very true. Juzi wakati tunazungumza na Barnaba, anasema alienda THT, baadaye akawa kama alifanya audition, lakini wewe ukamsikia kwa dirishani, lakini ukagundua huyu jamaa hawezi.
Tena alikuwa anaondolewa, aliambiwa ashaondoka.
Tena aondoke, akawa anaendelea kuwa mpishi na kufanya usafi nini pale THT. Ni kipi ambacho kilikufanya usimfanye Barnaba aondoke? Ni kipi ambacho wale walimu ambao walikuwa wanamfanyia audition hawakukiona lakini wewe ulikiona?
Ndio maana nakwambia kuna kitu kinaitwa gut feeling. Kuna kama hisia fulani hivi ambayo mara nyingi kwenye moyo ukiusikia, kwa sababu sio Barnaba tu ambaye alikuja THT akapigwa chini. Barnaba alikuja akapigwa chini. Lakini mimi wakati nasikia kule anatoka, nikasema huyu jamaa ana kitu fulani kwenye sauti yake huyu, labda akikaa kaa kitatokea. Diamond pia naye ni mtu alipigwa chini THT. Umeelewa?
Oh yeah?
Yes, Diamond alikuja alipigwa chini THT na Nash Designer akiwa na interview.
Acha.
Leo nasi.
Wala sio uongo. Lakini Diamond atakwambia kwamba katika kitu kilichomtia hasira ni baada ya kuwa mpigwa THT, siku aliyokutana na Barnaba wakati wako Sinza, anasema nilimuona Barnaba anaenda kupanda taxi, alafu Diamond anaenda kupanda basi. Anasema nilipata hasira, nikasema mimi huyu jamaa yuko THT huyu, mimi nitampiga bao. So sometimes vitu kama vile katika story vinaleta inspiration nzuri sana na inaonyesha watu usikate tamaa, nenda kajaribu, angalia namna ulivyokuwa. Diamond na Lina in fact walikuwa kwenye kundi moja la uigizaji. Unajua wakati Lina kabisa.
Acha bana.
Kwa hiyo hii issue ya instincts na mtu katoka wapi na mtu unamfikiriaje, mara nyingi napenda sana kwenda na moyo wangu tu, nikiona kama kitu kinafaa tunasema. Saa nyingine unakufanya makosa, saa nyingine unakufanya sawa, lakini wewe
Just take it.
Very true.
amini moyo wako uko sawa.
Yeah. Mziki umekuwa sana sasa hivi Ruge, na competition imezidi kuwa kubwa, watu wanashindana.
Sana sana.
Kumekuwa na team ambazo zina support msanii fulani na timu nyingine ni kubwa sana. Unafikiri hii inakuza au inabomoa? Au unafikiri sehemu ambayo zinapita hizi team ni sawa?
Mimi nafikiri unajua tatizo ni kwamba watu tunaona timu kama zimeanza leo. Timu Msondo, timu Sikinde zilikuwepo zamani. Timu Maquis, timu Safari Sound zilikuwepo zamani. Umeelewa? Yaani issue ya timu ilikuwepo na nadhani haitaacha kuwepo. Timu Simba, timu Yanga, timu Manchester, timu Liverpool zipo. Tatizo la timu ni kwenye athari za wale wana timu. Yaani mimi